Usifanye jambo au mambo kutaka kumridhisha mwanadamu, kwa sababu wakati wewe unafanya jambo fulani au mambo fulani ili kutaka kupata ridha za watu ama kupata views za watu ama kutaka kupongezwa na mtu fulani au watu fulani, unapata kwamba unakosa uhuru wa kibinafsi na kutofautiana na maadili yako. Wakati unafanya hivyo, unakosa mwelekeo katika pia wewe mwenyewe kujicontrol. Utapata unafanya mambo kwa sababu umejifunga na opinion za watu. Ama la pili ni utaweza kufanya maamuzi na kuchukua hatua zisizolingana na malengo kibinafsi, maadili na ndoto, badala ya kujaribu kufuata matarajio ya wengine, kwa sababu wewe siku zote utakuwa tu unasema kwamba wacha mimi nichukue njia fulani kwa sababu nimetaka kupata mtu fulani. Wewe hufanyi mambo kwa sababu ya kutaka kujiridhisha wewe mwenyewe, yani kupata amani, furaha, lakini badala yake ama kumridhisha Mwenyezi Mungu, lakini wewe unataka kwa sababu ya kuwaridhisha watu, unapoteza malengo katika maadili yako. Ama jambo la muhimu zaidi ni kwamba sikukatazi kwamba utaki kupata kuheshimu, usikose kuheshimu maamuzi ya watu wengine. Hapana, ni muhimu kwa sababu siku zote huenda ukawa unafanya kosa, lakini kuna watu. Hebu angalia kwenye comment section wakati mtu anafanya kitu fulani, kuna positive comment na negative comment, na most of the time unaweza kupata negative comment ni mingi zaidi ya positive comments. Kwa sababu gani? Wewe ulitarajia kwamba watu watafurahia content yako ama watu watafurahia kitu unafanya, lakini badala yake wakakuja wakajiletea shida kwa sababu ulikosa uhuru. Leo umekuwa mfungwa au mateka. So usikose kuheshimu maamuzi yako mwenyewe na usikose kuheshimu pia zile views za watu, wanakuonaje wewe mwenyewe. Fanya jambo kutaka kujiridhisha wewe mwenyewe ndio ili uweze kupata furaha, amani na kutimiza malengo yako katika maisha kwa kila jambo ambalo unalotaka kufanya. Lakini siku zote ukijihusisha na kutaka kuwaridhisha watu, huenda ukakosa mwelekeo na maadili katika jamii na maisha yako pia ikaweza kuharibika.